Somo hili litaweza kukupa faida na hasara au vilevile madhara yanayotokana na uvaaji wa nguo ya ndani ijulikanayo kama chupi. Uvaaji wa chupi kihistoria ulianza karne ya 19 baada ya uvumbuzi wa viwanda na mapinduzi yake yaliyoambatana na mapinduzi ya teknolojia ulimwenguni kote. Lakini hapo ikawa bado haijaweza kufika Afrika. Lakini baada ya kuwa hali hiyo ya kidunia imezoeleka, Afrika zikatoa ba na sisi tukawa tumeanza kutumia, na mpaka leo nakwambia mtakiwa nazo kama begi hivi ndo anajiona yeye ameendelea. Enzi za mababu zetu, mama zetu wengine, wale watu wenye eji kubwa hawakuwa wanatumia nguo hizi hapa Afrika, nchi zote za Afrika. Lakini uvaaji wa chupi uliletwa na wamishonari nchi za Afrika na wakoloni wakati wanaleta dini Afrika. Kabla ya hapo Waafrika hatukuwa kabisa tunatumia vazi hili linalojulikana kama chupi. Mtoto akizaliwa hakuvalishwa hata kidogo chupi wala nepi hizo ambazo ni za kisasa kwa sasa hivi. Badala yake alikuwa na nguo maalum ambazo zilikuwa ni za Kiafrika. Alikuwa na jinsi ya kulindwa mtoto na wala hawakuwa na magonjwa kama watu wanavyosema kwamba ukitumia njia za Afrika au njia za zamani kwamba utakuwa na magonjwa mtoto utamwambukiza. Mwanamke pia enzi hizo alikuwa havai nguo hii ya ndani, na mwanaume naye pia alikuwa havai tena chupi hizo. Watu wote walikuwa hawavai hizo nguo za ndani. Mwanamke alikuwa hachuchumai hata kidogo wakati wa haja ndogo, kwani alikuwa hatumii hizi nguo za ndani zinazojulikana kama chupi. Hivyo alichokuwa akifanya ilikuwa ni kupanua miguu yake tu na kujikuta amesimama na kumaliza shughuli zake. Nyakati za leo ambapo uvaaji chupi kwa wanaume na wanawake uko juu sana, kuanzia watu tunapokuwa wadogo wadogo, hali ya afya imekuwa tofauti na imekuwa imeharibika, huku sehemu za uzazi zikiwa zimeharibika tofauti na enzi hizo za zamani. Nikwambie tu kwamba hii hapa magonjwa ya urinary tract infection ni madhara ya kwanza kabisa ambayo yanasababishwa na uvaaji wa chupi au UTI. Ugonjwa wa UTI ambao unasumbua watu wengi sana. Sasa ugonjwa sio kwa watoto, sio kwa watu wazima, watu wote no matter umri ulionao wanaumwa UTI. Lakini cha ajabu ni kwamba wanakuambia kwamba mtoto anaumwa UTI kwa sababu anachezea sehemu za maji au kwa sababu anakojoa kitandani, vitu ambavyo vimekuwa ni maina kabisa. Mtu mzima je anakojoa? Mtu mzima je anachezea maji? Lahsha. Kwa mfano, unavaa chupi, unavaa taiti, unavaa suruali ya jinzi na zingine nyingi zinazosogelea mwili, halafu unashinda nazo kutwa nzima tangia asubuhi umeondoka kuelekea kazini kwako na kujikuta unashinda nazo. Hapo ni lazima UTI itakushika tu. Yaani penda usipende, UTI lazima utakutana nayo na watu watakuwa na kushangaa. Lakini mwanamke anayefanya kazi zinazompasa kuwepo kazini zaidi ya masaa 8 anashauriwa kuto kutumia vazi hili la chupi. Badala yake chupi zivaliwe wakati wa kipindi cha mwanamke anapokuwa kwenye muda wao ule wa period. Lakini kama hauko kwenye siku hizi sasa ambazo ni za period, kuvaa suruali tu ni muhimu zaidi bila kutumia vazi hilo la chupi, au vaa underskirt peke yake kwa ndani na uvae nguo yako juu, kujiweka tu huru ili usiweze kuumwa magonjwa haya, na hii itakuepusha na kuugua UTI. Ukiacha sababu za ngono ambazo zimekuwa zikisababisha UTI kwa watu wengi, hasa wanawake, husababishwa na bakteria wanaopendelea mahali penye unyevunyevu na joto. Hivyo utakapotumia nguo nyingi Au utakapotumia nguo yako unaivaa kwa muda mrefu, hiyo chupi lazima itatengeneza unyevunyevu na itatengeneza joto ambayo itakuwa ni rafiki kwa bakteria hawa kuweza kuishi, na utajikuta ni mgonjwa kila siku wa UTI. Na mara nyingi huwa wakipima UTI mtu mzima si rahisi sana kuikosa kutokana na matatizo haya ambayo wanajisababishia wenyewe. Kwa mfano, utamkuta mwanamke amevaa chupi, akavaa tight, akavaa kaptula, baada ya kaptula akavaa underskirt, baada ya underskirt akavaa sketi yenyewe, na baada ya sketi akavaa gauni, halafu juu akamalizia na kanga. Hayo yote yakiwa ni mavazi ambayo yamevaliwa sehemu yake ya chini, na yote yakiwa yanalenga kuficha sehemu yake ya siri, kitu ambacho kinatengeneza unyevunyevu na joto. Vitu vya ajabu vitakuwa vikikukuta kila siku. Lakini magonjwa ya fangasi yanayotokana na uvaaji wa chupi yataweza kukukuta kama utakuwa unavaa chupi kwa muda mrefu, na ndio maana unashauriwa wewe usiwe unavaa chupi endapo unafanya kazi kwa masaa marefu au kwa muda mrefu bila kuwa na nyingine ya kubadilisha au bila kuwa na hali ya ukavu hapo ndani. Lakini chupi inakuwa kama soksi kwa wanaume. Yaani mwanamke avae chupi muda mrefu bila kuruhusu upepo upite ndani ya nguo zake na kuingia ndani, basi ujue kwamba hapo anatengeneza mazingira ya kuweza kupata fangasi. Vile vile kama mwanamume anayevaa soksi kwa muda mrefu ikiwa ndani ya viatu, hivyo anaweza kutengeneza fangasi. Lakini wanawake wengi hawajui kutawadha vile vile. Sehemu ya kutawadha hii nalo ni somo ambalo tutaliongelea siku nyingine, lakini utawadhaji huwa wengine wanajihisi kwamba wamemaliza kwa kutumia maji tu ya kawaida, lakini wanajikuta hata uchafu unabaki kwenye vidole. Hivyo anaanzia upande mmoja anamalizia upande mwingine. Kwa mfano ataanzia nyuma anamalizia mbele, kiasi cha kwamba atajikuta uchafu anatoa huko nyuma anapeleka mbele, na ni kwa vitu ambavyo ni sensitive hapo bila kujua. Lakini sasa akija kuchukua ile chupi akavaa, anafunika moja kwa moja, ni kiwanda cha kutengeneza bakteria mpaka atakuwa anajikuta anaumwa UTI kila siku. Lakini chupi husababisha ugumba kwa wanaume. Wanaume wanaumwa ugumba. Tatizo hili la ugumba wamekuwa nalo kutokana na kwamba wamekuwa wakivaa chupi kama maendeleo, lakini bila kukumbuka kwamba staili ya maisha haiendi kwa sababu umeona wanavaa wengine. Sasa unapovaa chupi ambayo inakubana kwa muda mrefu, huwa vitu vinavyotengeneza mwanadamu vinazalishwa wakati wa baridi, lakini wewe unapovaa chupi maana yake unajibana. Ukishajibana sasa muda wote kuna joto ambalo halitaruhusu kiwanda cha mbegu hizo kutengenezwa ziweze kutengenezwa. Lakini mwanamume shujaa havai chupi hata siku moja, anavaa kaptula badala ya chupi. Tena havai kaptula inayombana sana, anavaa isiyombana na mwili wake kusababisha uwe vizuri kabisa na ukiwa imara. Hivyo atakuwa anaepuka magonjwa hasa hasa haya ya ugumba. Na mwanaume mwenye mbegu chache hushindwa kutungisha mimba kutokana na matatizo haya ya kuvaa nguo ambazo zinambana. Sasa bora kipi? Kuacha kuivaa hiyo au kuacha mambo mengine? Chupi husababishwa miwasho sana kwenye mapaja ya mwanaume, lakini hata na mwanamke. Sasa epuka miwasho hii, kwa sababu utakuta umekaa katikati ya watu, wewe watu wanajikuta wanakuangalia wewe tu unajikuna kwa sababu umevaa chupi, na huku ukiwa unajikuna sana. Lakini chupi husababisha michubuko vile vile kwenye mapaja, na ukishachubuka lazima kila wakati utakuwa unajikuna. Na uvaaji chupi usiku huchelewesha sana tendo kwa wale wanandoa. Mwanamume atakapohitaji mambo yake usiku, wakati mwingine anapaswa kujichotea tu kirahisi, kwani ni mke wake.
Halali kabisa wa ndoa, lakini akikutana na kitu ambacho ni chupi anakuwa kikwazo au inakuwa kikwazo. Na mwanamke, usilale na chupi usiku. Unaogopa nini? Hakuna majambazi wala moto. Na ni nani alisema kwamba wakati wote wanaweza kuja majambazi? Na tangia uanze kutumia, mbona majambazi hao hawajawahi kutokea wala moto hawajawahi kutokea? Hivyo unashauriwa kuto kuvaa usiku, kwa sababu hata hivyo ukivaa usiku maana yake utaivaa kwa muda mrefu, kwa sababu binadamu wa kawaida huwa analala muda ambao haupungui masaa 8. Komenti yako hapo chini itasaidia zaidi ili tuendelee kuelimisha na wengine. Wewe unaonaje uvaaji wa hii nguo?